Atachukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja.
Huu sasa tunamkaribisha mtumishi aweze kuzungumza nanyi, mumtegee masikio kwa ajili ya kusikiliza ujumbe utakaotolewa wakati wa jioni hii. Ndugu mtumishi, karibu.
Asante sana. Basi nipende kuwakaribisha nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji popote pale mlipo, tunapoenda kuanza mfululizo wa programu zetu. Niwakaribisheni. Leo tutakuwa na somo makini kabisa, somo la Danieli, sura yetu ni ya pili tutakayokuwa tukitembea nayo. Lakini kabla hatujaigusa hiyo sura, nitamuomba mtumishi uweze kufungua kitabu kile cha Hosea sura ya 12 mstari wa 10. Hosea sura ya 12 mstari wa 10. Uweze kunisomea sehemu hiyo.
Hosea 12 mstari wa 10 anasema, tena nimenena na hao manabii,
Naam. Tena nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, katika chati iliyoko mbele yako hapa tutajifunza kupitia vielelezo aidha mifano. Hivi tunachoenda kukipata katika mfululizo wa mada yetu ya leo tutakipata kutokea katika vielelezo. Kama unavyoona, tutakuwa tukitembea na Danieli sura ya pili ambayo imejengwa katika sura ya sanamu hii ya Danieli sura ya pili. Kwa hiyo basi nikuombe wewe msikilizaji unayefuatilia uweze kufuatana nami katika kuona tunajifunza nini katika somo la leo. Mara baada ya kusomewa fungu hilo, nikuombe pia uweze kutufungulia kitabu kile cha Danieli sura ya pili. Tunaenda sasa kuanza moja kwa moja baada ya kubaini ya kwamba Mungu amekuwa akizungumza na manabii kupitia mifano. Ndiyo, naomba sasa tuingie moja kwa moja katika kitabu cha Danieli sura ya pili. Tuanzie ule mstari wetu wa kwanza, utakomea ule mstari wa 6.
Danieli 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Ndiyo. Anasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Nebukadneza aliota ndoto,
Nebukadneza aliota ndoto
na roho yake ikafadhaika,
na roho yake ikafadhaika,
usingizi wake ukamwacha.
usingizi ukamwacha kufuatia ndoto hiyo. Ndiyo.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga
Baada ya ndoto hiyo kumfadhaisha na akawa hana uwezo wa kujua inamaanisha nini, na ndoto yenyewe hata ilikuwa imempotea, akatoa amri akawaita waganga. Endelea.
na wachawi
Lakini akawaita na wachawi na wasihiri na Wakalidayo
na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
ili waweze kumweleza ndoto mfalme nini alichokiona, lakini tafsiri ya hicho alichokiona ni kitu gani.
Basi wakaingia
Baada ya hapo wakaingia,
wakasimama mbele ya mfalme.
wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika,
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika,
hata niijue tafasiri yake.
hata niijue tafsiri yake.
Ndipo hao Wakalidayo
Fungu la 4 anasema ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme huyu kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele.
wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
Asema tuambie sisi ile ndoto,
nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
nasi tutakuonesha tafsiri yake.
Mfalme akajibu
Fungu la 5 anasema mfalme akajibu, ndiyo, akawaambia Wakalidayo,
akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka,
neno lenyewe limeniondoka,
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
mtakatwa vipande vipande,
mtakatwa vipande vipande
na nyumba zenu zitafanywa jaa.
na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Bali kama mkinionyesha
Fungu la 6 anasema, bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake,
ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi
asema nitawapa zawadi
na thawabu na heshima nyingi.
na thawabu na heshima nyingi.
Basi nionyesheni ile ndoto
Asema basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
na tafsiri yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepata kusikia kisa kizima kilichomhusisha mfalme ambaye alikuwa kidogo ana maneno magumu, kwa sababu kama ulivyosikia katika ule mstari wa kwanza tumetiririka mpaka mstari wa 6 tukapata kisa kilivyokaa, ya kwamba katika mwaka wake wa pili wa kumiliki kwake, basi aliweza kuota ndoto ambayo ilimsononesha, ilimhuzunisha, na hivyo ikampelekea kutoa amri ya kuwaita waganga, wachawi na wasihiri mpaka na Wakaldayo wakajumuishwa hapo. Wote wakaitwa mbele zake na akawapa tahadhari ya kwamba nimeota ndoto iliyonifadhaisha. Na sasa katika kuota ndoto kwangu, kwa bahati mbaya nimesahau nini nilichokiota, lakini pia nimeshindwa kujua tafsiri ya hicho kitu. Kwa hivyo wakaomba kutoa maelezo ya ndoto yenyewe, lakini pia watoe tafsiri ya kile ambacho amekiota. Na sasa ikafika wakati wakamwambia ya kwamba tunaomba utujulishe ni ndoto gani ambayo umeiota na sisi kisha tutakupatia tafsiri. Lakini katika ule mstari ambao tumeusoma, mstari wa 5, alijibu akiwaambia ya kwamba ndoto yenyewe waliisahau. Na hivyo unaweza kuona ilikuwa ni mtihani mkubwa kwa hao ambao ni waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldayo, kuweza kusema kile ambacho hawakijui, lakini watoe tafsiri ya kitu ambacho hawakijui. Ulikuwa ni wakati mgumu kwao. Lakini hata hivyo akasema nyinyi mnatakiwa muweze kutambua nini ambacho nakizungumza, ndipo pengine mtanitolea kile ninachokitaka kwenu. Akasema ya kwamba ikiwa hamtaniambia nini nimekiota, lakini ikiwa hamtanieleza tafsiri ya kile nilichokiota, basi mtakatwa katwa vipande na sisi tukakatwa, lakini hata nyumba zenu zitafanywa jaa. Kwa hivyo unaweza kuona ya kwamba hata familia wangeingizwa katika huo mkumbo, msomaji wangu.
Andikwe.
Ilikuwa ni hatari sana. Lakini ule mstari wa 6 ambao ndio tunaoenda kumalizia, tuingie katika kipengele kingine, anasema kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, mtaweza kupewa zawadi na thawabu. Ahadi hii ilionekana nzuri, lakini kwa sababu walikuwa hawajajua nini ambacho kimeotwa, lakini kile ambacho kimetokea kwa mfalme huyo, bado hata tafsiri yake wasingeijua, na hivyo hata zawadi iliyotangazwa isingeweza kuwafaa. Lakini mstari wa 10, hebu nisomee mstari wa 10 hapo tunapokaribia kidogo.
Mstari wa 10.
Ndio.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema,
wakasema, hapana mtu duniani
hapana mtu duniani
awezaye kulionyesha neno hili la mfalme,
anayeweza kulionyesha neno hili kwa mfalme.
kwa maana hapana mfalme
Anasema hapana mfalme wala bwana wala liwali
wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa
aliyewahi kutaka neno kama hilo kwa bwana, no, kwa mganga, kwa mchawi wala kwa Mkalidayo.
mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Kitu ambacho kwa kweli kilikuwa ni mara ya kwanza kukisikia. Wakamkatalia kwamba haijawahi kutokea katika historia mtu aliyeweza kuwataka waganga, wachawi, Wakalidayo kuweza kuwaeleza kitu kama hicho. Na hivyo ikampelekea mfalme kughadhibika sana, alighadhabika sana. Kwa nini wamemjibu hivyo badala ya kumweleza kile ambacho alikitarajia kwao? Ilikuwa ni sintofahamu kwa wakati huo, lakini sasa ilikuwa haina namna. Kuna mstari ule wa 11, kuna sentensi nzuri nimeitamani ambayo naomba msomaji iweze kunisomea. Ni vipi ambavyo alizungumza kitu ambacho ni pointi kubwa.
Mstari wa 11.
Ndio. Naam.
Ni neno la ajabu hili unalolitaka mfalme,
Anasema ni neno la ajabu. Anasema ni neno la ajabu hili ambalo mfalme unalitaka.
wala hapana mwingine awezaye
Nataka hapo sasa, nataka hapo kwamba hakuna mwingine awezaye kufanyaje?
kumwonyesha mfalme neno hili hilo, ila miungu
Kumuonyesha mfalme neno hilo. Anasema ila miungu isiyofanyeje?
wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Alimaanisha nini huyo msomaji, huyo mwelezaji?
Ndio.
Alichokimaanisha hapa, alikuwa anamaanisha ya kwamba hayupo mwenye kutoa kile alichokiota mfalme akiwa peke yake, lakini hata kutoa tafsiri ya kile ambacho mfalme alikiota akiwa peke yake, isipokuwa miungu ambao hawana kikao pamoja na wanadamu, kwa maana ya wenye mwili. Alikuwa akieleza nini?
Walikuwa wakimaanisha nini? Ya kwamba hilo ambaye angeliweza labda ni Mungu peke yake wa mbinguni.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapo ndipo Mungu anapoenda kujipatia utukufu sasa. Na hivyo niombe sasa mtumishi utiririke unisomee kile kitabu cha Danieli hiyo 2 mstari wake ni wa 13. Ndiyo, nisomee hapo.
13.
Ehe.
Anasema basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
Ndiyo. Basi ile amri ilitangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Baada ya kumemtamkia ya kwamba hilo neno haliwezekani, labda kwa hao wasiokaa pamoja na wenye mwili, amri ya mfalme ilikuwa kali na hatimaye ikatangazwa. Endelea.
Watu wakamtafuta Danieli
Sasa muda umefika, wanamtafuta Danieli waweze kuuawa pamoja naye ili wauawe.
na wenzake ili wauawe.
Angalia watu walivyo wabaya, badala ya kumtafuta wagawane pesa, wanamtafuta na wenzake ili wauawe pamoja. Ehe, hebu endelea pale chini.
Mstari wa 14.
Naam.
Ndipo Danieli kwa busara
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari.
na hadhari akamjibu Arioko.
Hebu niiweke vizuri hiyo.
Anasema,
Danieli, hebu samahani, Danieli anaweza akalinganishwa na nani leo? Aliweza kujibu kwa busara na hadhari akimwambia Arioko ambaye ni akida wa walinzi wa mfalme. Alitamka maneno gani hapo? Hebu soma hapo. Ndiyo, ndiyo.
narudia 14.
Naam.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko,
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko,
akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
akida wa walinzi wa mfalme. Huyo akida wa walinzi wa mfalme ndiye alikuwa amepangwa kuwaua wote wenye hekima. Ehe, akamwendea akasemaje?
Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Ndiyo. Naam. Danieli akauliza, akimuuliza huyo Arioko, mbona amri ya mfalme ni kali namna hiyo?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Ndipo Arioko alilazimika kutiririka sasa, akimpasha kwa upana wake jinsi gani ambavyo amri hii imelazimika kuwa kali. Kuna mengi ambayo aliyazungumza hayakuandikwa hapo. Ehe.
Basi Danieli akaingia
Ndipo Danieli akaingia,
akamwomba mfalme ampe muda,
alimuomba mfalme ampatie muda,
kisha yeye atamuonyesha mfalme si tafasiri ile.
kisha angeonesha tafsiri ya ndoto ile aliyokuwa ameiota. Kwanza angemuonesha nini alichokiota, lakini pia angemuonesha na tafsiri yake. Angalia jinsi ambavyo Danieli alijitoa muhanga. Fikiria Danieli alikuwa na imani kiasi gani na Mungu. Kwanza moja, anamhakikishia mfalme ya kwamba angeweza kumwambia nini alichokiota, lakini pia angeweza kumweleza tafsiri alichokiota.
Ndiyo.
Danieli alikuwa amejitoa muhanga. Fikiria ni kwa jinsi gani alivyokuwa na imani na Mungu. Aliamini ya kwamba Mungu hawezi kumsaliti.
Amina.
Aliamini ya kwamba Mungu atamfunulia kitu ambacho tunatakiwa tujifunze na sisi pia.
Amina. Ndiyo.
Akamwambia, naomba uweze kunipatia muda na kisha tutaweza kufanya hiki ambacho ni hitaji la mfalme. Ndiyo. Hebu nisomee katika lile fungu sasa la 15. Ndiyo. La 15. Amini, la 17 samahani.
Amina.
Naam.
Anasema ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake
Ndiyo. Daniel sasa anafunga safari, anaenda nyumbani kwake.
akawapasha habari akina Anania.
Anaenda kuwapasha habari. Naomba nilikate kwa kulisema tu kwa wepesi hivi. Akaenda kwa ndugu zake Hanania, Mishaeli na Azaria, akawaambia habari iliyopo. Nafikiri aliwaambia jinsi gani mambo yalivyo hivyo huko. Akawaambia sasa, jamani, hivi karibuni tunaenda kufa pamoja na wenye hekima wapi wa Babeli.
Mambo ni magumu.
Ni mambo ni magumu, yameharibika huko. Sasa akamweleza akasema hivi, akawaeleza akasema hivi, sasa ni wakati wetu wa kuweza kumsihi Mungu aweze kuturehemu, aweze kutufunulia hili swala, la sivyo tunaenda kuangamia.
Amina.
Na kweli Mungu kama asivyo wa ajabu, kama alivyo wa pekee, Mungu hakusita kuweza kuwajibu. Naomba sasa unisomee katika ule mstari wa 19.
19.
Ndiyo.
Anasema ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Ndiyo. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Mstari wa 20.
Naam.
Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Danieli anamrudishia sifa na utukufu Mungu kwa sababu ameweza kuwafunulia ile njozi aliyoiota mfalme. Maana mtihani ulipokuwa ni kwamba hata njozi yenyewe, kwa maana ya kujua ni kitu gani alichokiota, ilikuwa imefutika, lakini tafsiri ya kile alichokuwa amekiota nayo haijui. Lakini kupitia magoti ya Danieli na wenzake Anania, Azaria na Mishaeli waliweza kupewa majibu, na ndio maana akarudisha sifa na shukurani kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Amina.
Lakini kuna kitu kingine cha ziada ninachokipata hapa. Danieli hakuweza kujitukuza. Danieli hakuweza kujionyesha ya kwamba ni yeye kama yeye, isipokuwa katika sifa na shukurani aliweza kuwakumbuka hata wenzake. Hebu nisomee ile fungu la 21.
21.
Ndio.
Anasema yeye hubadili majira na nyakati,
Naam. Yeye huyo Mungu anabadili majira na nini na nyakati. Ndio.
huzuru wafalme
Anasema huzuru wafalume
na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima,
na kuwamilikisha wafalume. Anasema huwapa hekima wenye hekima.
huwapa wenye ufahamu maarifa.
Anasema huwapa wenye ufahamu maarifa. Endelea.
Anasema yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri,
Ndio. Yeye hufunua mambo ya mafumbo na nini na ya siri,
huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Sasa hapa alikuwa bado anaendelea kumtukuza Mungu ya kwamba aliyoyafanya si ya kawaida na hakuna mwenye uwezo wa kuyafanya ila yeye aliyesema kwa sifa hizo zilizotajwa hapo.
Amina.
Kumbe niombe unisomee lile fungu la 25.
25.
Ndiyo.
25 nasema ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme
Naam. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka.
kwa haraka,
Kwa haraka. Endelea.
akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda
Akamwambiaje? Huyu Arioko anamweleza sasa mfalme, nimeona mtu wa hao wana wa nini wa Yuda
waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Mfalme akajibu
Sasa hapa ndipo tunaenda mara penyewe. Mfalme akajibu
akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza,
akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza,
je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoota na tafsiri yake?
anauliza, unaweza kunipa ile ndoto niliyoiota na tafsiri yake?
Danieli akajibu,
Sasa hapo ndipo tunapoenda kupata point ya kile ambacho nilikuwa nimeanza kukizungumza, kumbe nilikuwa sijapafika hapo. Tunaenda kusikiliza kile ambacho kama leo Danieli wa leo, pengine ni mimi na wewe, labda tungeweza kujiinua, labda tungeweza kujiweka juu, labda tungeweza kujisifia kwa jinsi yoyote ile, lakini hapa hatutaona Danieli akijitukuza, ila tutaona Danieli anamuinua Mungu.
ndiyo, anamtukuza Mungu.
Swala ambalo tunadaiwa kulifanya hata sisi. Endapo Mungu amekupatia kile ambacho wenzako hawana, hutakiwi kujiweka juu, ila unatakiwa uinue utukufu wa Mungu wapi? Juu. Hebu tuone Danieli alijibuje swali hilo. Ndio, karibu.
27.
Naam.
Danieli akajibu mbele ya mfalme
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
akasema, ile siri uliyouliza mfalme,
ile siri aliyoiuliza mfalme,
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu.
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni
Sikiliza, sikiliza, sikiliza msikilizaji, pointi kubwa ambayo hata leo tunatakiwa tuendelee kuikariri na hata isifutike katika vichwa vyetu, ya kwamba isipokuwa yupo Mungu aishie wapi? Mbinguni, ajuwaye kufunua siri.
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
Endelea. Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, katika kitabu kile cha Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10, naomba msomaji nisomee sehemu hiyo.
Amina.
Tutapata kitu cha pekee katika fungu hilo kinachotudhihirishia kile ambacho Danieli alikizungumza mbele ya mfalme.
Isaya
Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10.
46 mstari wa 9 na wa 10.
Naam, karibu.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale,
maana mimi ni Mungu,
Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi,
Asema mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, yani hakuna aliye kama yeye Mungu,
nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
atangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale,
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado,
mambo ambayo hayajatendeka bado. Bwana asifiwe.
nikisema,
Endelea nisikukatize mtumishi. Nikisema
shauri langu litasimama,
asema shauri langu litasimama,
nami nitatenda mapenzi yangu yote
nami nitatenda mapenzi yangu mangapi? Yote.
yote.
Huyo ndiye Mungu wa pekee, Mungu asiyefananishwa wala kulinganishwa na yeyote, awezaye kuutangaza mwisho tokea mwanzo.
Amina.
Ndicho hicho tunachokisoma katika maelezo hayo ya namna ambavyo Danieli anamfunulia kile ambacho wenzake wameshindwa. Akasema njozi hii, ndoto hiyo, hayupo mwenye uwezo wa kuifunua, wala wachawi wala wasihiri wala Wakalidayo, isipokuwa yuko Mungu mmoja aliyeko wapi? Mbinguni, naye ameweza kujulisha mambo ya mwisho wa nini.
Mbinguni
Amesema katika ile fungu la 28 kwamba lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za wapi? Za mwisho.
mwisho.
Ni Mungu pekee mwenye huo uwezo, ni Mungu pekee mwenye hizo sifa ajuaye kutangaza mwisho tokea mwanzo. Hivi kadri tunavyoendelea sasa, niombe kukusogeza katika kielezo chetu. Hapa mbele yetu na mbele yako unamuona huyu binadamu asiyeongea, binadamu asiye hai, sanamu aliyoona mfalme Nebukadneza, sanamu ambayo kwa kweli unaiona ilivyoonekana katika mtazamo uliomtisha sana Nebukadneza wakati huo. Na sasa katika kuiona tutaendelea kuitafsiri hatua baada ya hatua, kipengele baada ya kipengele, na hatimaye tutaona tunajifunza nini hapo. Na ninamuomba msomaji, kabla sijaenda kutiririka, anisomee ule mstari wa 29. Ndio 2:29.
Danieli anasema, Danieli 2 mstari wa 29 anasema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani
Naam. Naam, naam. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako ukiwa kitandani, naam, kitandani pako,
pako, ya mambo yatakayokuwa halafu,
ya mambo yatakayokuwa halafu,
na yeye afunuaye siri amekujulisha
na yeye afunuaye siri amekujulisha
mambo yatakayokuwa.
mambo yatakayokuwa. Sasa sikiliza, alioneshwa sanamu unayoiona mahali hapa, ambayo kichwa chake ni dhahabu safi, kifua na mikono yake ni fedha, kiuno na mapaja ni shaba, miguu yake ni chuma, nyayo zake ni chuma nusu na nusu udongo. Hiki ndicho ambacho alioneshwa mfalme wakati huo wa usiku. Lakini niombe kukupeleka haraka haraka kukutazamisha kwamba hizi tawala zikoje. Huu utawala wa Nebukadneza ambaye aliweza kukutana na hii ndoto uliweza kutawala katika kipindi cha miaka ya 605 mpaka mwaka wa 539 kabla ya Kristo kuzaliwa. Lakini kifua na mikono ambavyo ni vya fedha vilikuwa vikiwakilisha utawala wa Medi na Wajemi ambao nao walitawala kuanzia mwaka huo wa 539 mpaka mwaka wa 331 kabla ya Kristo kuzaliwa. Ulifuata utawala mwingine ambao ulikuwa ni wa Yunani ambao nao ulitawala kuanzia mwaka huo 331 mpaka mwaka wa 168 kabla ya Kristo kuzaliwa pia. Ukafuata utawala wa Rumi ya kiserikali ambayo ilitawala kuanzia mwaka huo wa 168 mpaka mwaka wa 476 kipindi Yesu sasa alishazaliwa. Na kuanzia huo mwaka wa 476 ilipokea Rumi iliyogawanyika ambayo tunaisoma katika kipengele hiki cha Nyayo, ambapo hapo tumesoma kipindi hicho kulikuwa na mgawanyiko, ilikuwa ni mchanganyiko wa chuma na udongo vilivyochanganyikana. Lakini hii hapa kuna vidole 10. Kwenye vidole 10 kuna vinavyopelekea vidole hivi 10 kuitwa hivyo. Hivi vidole 10 vinawakilisha mataifa 10 yaliyokuwa yamegawanyika, ambapo mataifa hayo ilikuwa ni Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Uswisi, Ureno, Hispania na Italy. Lakini pia yalikuwepo mataifa mengine matatu ambayo yaliweza kutolewa, ambayo hata katika listi ya nchi leo duniani hazipo, ambayo ilikuwa ni Heruli, Vandals na Ostrogoth. Mataifa haya 10 yaliweza kupelekea kile ambacho tunaenda kukipata katika kujua kwamba hii historia inaweza kutusaidia nini. Ni katika nyayo hizi za vidole zilizochanganyikana udongo na chuma ndipo tunasoma ya kwamba mwisho ulianzia hapo. Hicho tukisoma katika kitabu hicho cha Isaya 46 mstari wake ni wa 9 na wa 10, ya kwamba Bwana yeye anatangaza mwisho tokea mwanzo, aliweza kutangaza mwisho kutokea kwenye nyayo ambazo zina mchanganyiko wa vidole, mchanganyiko wa chuma na udongo kwenye vidole hivyo 10 vilivyowakilishwa na hayo mataifa 10. Naona hapa kuna vitu ambavyo nitavizungumzia kadri tutakavyoendelea. Hapa unaona kuna nembo ya Umoja wa Mataifa, lakini hapa kuna bendera ya Marekani. Nitavizungumzia tunapoenda kumalizia. Sasa kabla sijaenda mbali, nimuombe msomaji aweze kunisomea katika lile fungu la 36. Fungu la 36 tunaenda kupata sasa tafsiri ya kile ambacho alikiona huyo mtumishi wa Mungu katika maono na akawa anamhadithia aliyeoteshwa ndoto hiyo ambaye ni Mfalme Nebukadneza. Karibu msomaji.
Anasema hii ndiyo ile ndoto,
Ndiyo. Anasema hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
nasi twaihubiri tafasiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme,
Asema wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme,
na Mungu wa mbinguni
na Mungu wa mbinguni, msikilizaji, amekupa ufalme.
amekupa ufalme.
Hebu subiri kidogo, samahani.
Na
Kitu ambacho wafalme na watawala hata wenye madaraka madogo na makubwa wanachotakiwa kukijua ni kwamba mamlaka zote anayezitoa ni Mungu wa mbinguni. Msikilizaji, ukiwa umepewa dhamana kusimamia taasisi, kusimamia watu popote pale, elewa ya kwamba umepewa dhamana hiyo na Mungu wa mbinguni.
amina,
Kwa hivi hutakiwi kuwa mwenye kiburi ya kwamba pengine kwa sababu ya elimu yako.
amina,
Hapana, kuna wenye elimu kama wewe, lakini maarifa hayo hawana pa kuyaweka, wapo tu mahala na hata wanatamani maeneo kama hayo nayo hawana uwezo wa kuyapata. Kwa hivi tuombe wewe unayesikiliza na unayefuatilia ulielewe hili ya kwamba ni pale tu unapoweza kuwa mvivu wa kufikiria kwamba hapo ulipo ni kwa sababu gani upo hapo, ila ni Mungu anayekuwa amekupatia. Ndio, naomba uendelee mtumishi.
amina. Nitarudia 37.
Naam, naam.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu,
na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu.
na kila mahali wakaapo wanadamu. Labda samahani kidogo. Mfalme huyu wa Babeli alikuwa anaitawala dunia nzima. Hata hawa wote ambao nimekutajia majina yao na amini tawala zao, walikuwa wanaitawala dunia nzima. Kwa hivyo Mungu ndiye aliyekuwa amewapa hiyo dhamana ya kuitawala dunia nzima. Kwa hivyo alichokuwa kikimaanisha, anampa taarifa ya kwamba aliyekufanya uitawale dunia yote hiyo si mwingine ni Mungu wa mbinguni. Ndiyo, endelea.
Wanyama wa kondeni na ndege wa angani
Wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mikononi mwako,
amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Sikia sasa, nafikiri alitikisa kichwa alipoambiwa wewe u kichwa kile cha dhahabu. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Ndiyo, songa mbele.
Anasema 39, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine
Aha. Anasema na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine, nishawatajia ufalme wa Wamedi na Wajemi. Ndiyo, anasema mdogo kuliko wewe,
mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba
na ufalme mwingine watatu wa shaba,
utakaoitawala dunia yote.
nao pia utaitawala dunia yote.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Na ufalme wa nne, naam, ndio huu wa mapaja, utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Naam, maana chuma kina sifa hizo zilizotajwa,
Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
na kama chuma kisetavyo vitu hivyo vyote, anasema ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu
Anasema na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma,
na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Sikiliza, samahani.
Lakini
Ni katika nyayo ambazo zina mchanganyiko wa chuma nusu na nusu ya udongo. Hapa tunakutana na kitu cha ziada. Hapo inawakilisha serikali na dini kujaribu kuungana, swala ambalo halitawezekana mpaka Yesu anapokuja. Yesu atakuta katika harakati hizo wakiendelea, lakini hawataweza. Na ni katika tawala hizo Kristo atashuka, atawasomea hapo baadaye. Lakini hebu nikuombe msomaji unisomee lile fungu la ninapoelekea kutoa maelezo sasa, ili kuliweka vizuri somo letu. Nisomee lile fungu la 43, ndio 43.
43 anasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma
Naam. Naam. Na kama vile ulivyokiona kile chuma
kimechanganyikana udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana
kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana
kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo
kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Halitakuja kutokea hata siku moja. Naomba sasa mpenzi msikilizaji unifuatilie ninapoenda kutoa maelezo dhidi ya mengi ambayo umekuwa ukisikia yakisoma mahali hapa. Tumeanza kuona namna ambavyo mfalme Nebukadneza yeye utawala wake ulikuwa ni wa dhahabu safi. Dhahabu safi ukilinganisha na fedha, utaona ya kwamba fedha ina thamani ndogo chini ya nini? Ya dhahabu, ndiyo.
kuliko
Lakini wakati huo shaba ina thamani ndogo kuliko fedha. Chuma kina thamani ndogo kuliko shaba.
Ndio
Udongo uliochanganyika na chuma una thamani ndogo kuliko chuma.
chuma.
Maana yake nini? Kwa kadiri tunavyoendelea kuishi katika ulimwengu huu, tutakuwa tunakumbana na wakati mgumu wa uchumi. Hivi nimesemaje? Ni kwamba uchumi kadri tutakavyoendelea utazidi kushuka, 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 kushuka. Lakini ni kadri dunia hii itakavyoendelea kulalamikia uchumi, bado hali ya kiutawala pia itazidi kuwa na kazi kubwa ya namna ya kufanya ili kuweza kuwatawala watu wakati huu ambao uchumi utakuwa umeshuka. Na ni katika uchumi kushuka shuka, taratibu nyingi zitaendelea kutengenezwa hapo. Sasa sikiliza. Ni katika mchanganyiko wa vidole hivi ambavyo vina mchanganyo wa chuma na udongo, serikali itajaribu kujichanganya, amini dunia itajaribu kuwachanganya serikali na dini. Lakini hiki kitu hakitowezekana. Kwa nini hakitowezekana? Ni swala ambalo Mungu hakuruhusu liwezekane, na kile ambacho Mungu hataruhusu kiwezekane hakitaweza kuwezekana. Na ni katika harakati hizi za kujaribu kuichanganya dunia, amini serikali ikachanganyikane na udongo, kwa maana ya serikali kuchanganyikana na dini, Kristo atakuja, kwani wakati huo waaminifu wote watakuwa wameingizwa kwenye sintofahamu nyingi, watakuwa wamenyanyaswa kwa kiwango cha kutosha. Labda unaweza ukawa hujanielewa vizuri. Ni katika kipindi hiki cha kutafuta dini na serikali viungane, kutatengenezwa sheria nyingi zitakazowafanya hawa wanadini waweze kunyanyasika sana. Na watanyanyasikaje? Ni kipindi hicho ambacho mazingira ya Marekani na Umoja wa Mataifa yataandaa kitu ambacho kitakuwa ni hatari kwa wote watakaobaki waaminifu katika sayari hii dunia. Labda watafanyeje ili ifike mahala unielewe vizuri. Kitu gani kitakachofanyika? Iko hivi, ni katika kipindi hiki cha kutafuta kuiweka vizuri hii sayari dunia, ya kwamba mambo yaende vizuri, serikali na dini viungane, maelekezo yatatoka chini ya waraka ambao tangu mwaka 2015 ulitolewa na Papa ambaye ni askofu wa Rumi. Kumbuka ni katika kipindi cha mwaka ule wa 476, katika kipindi hicho ile Rumi iliweza kudhoofishwa na utawala wa kidini wa askofu wa Rumi, ambapo kipindi kile cha mwaka wa 538 Rumi ya kiserikali iliweza kunyongonyezwa na hivyo Rumi ya kidini ikaendelea kuwa na nguvu zaidi. Na ni kupitia Rumi hii ya kidini basi askofu wa Rumi aliweza kuandaa waraka uitwao Laudato Si, akaupelekea Umoja wa Mataifa, na katika kuupeleka Umoja wa Mataifa waliweza kuchakata, zikatoka ajenda 17.
Ndiyo, imeitwa malengo 17. Na ni kutokea katika haya malengo 17 ambayo tayari yalikuwa sasa mikononi mwa Umoja wa Mataifa, zilichakatwa sheria mbalimbali ambazo mpaka sasa zinaelekezwa kwa kila nchi ili kuweza kuandaa mazingira ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Na ni katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi zitatungwa sheria mbalimbali. Lakini katika kutungwa kwa hizo sheria, wale watakaodaiwa kuzifata watakutana na mazingira ambayo wakati fulani yatawatenganisha na Mungu wao. Na hivyo wengi wa wale ambao watatamani kumtii Mungu watakinzana na hizo sheria. Labda hujanielewa. Iko hivi, ni katika kutengenezwa sheria hizo itadaiwa ya kwamba ili dunia iweze kutulia, mabadiliko tabia nchi yasiwepo, basi itatakiwa Jumapili iweze kuheshimiwa. Kwa nini? Kuna kauli moja mbio ambayo wameshaiweka, ambayo wameitengenezea wigo mpana, japo iko katika namna fulani ya ufupi, inayoitwa Zekasu. Hiyo ni kauli mbiu ambayo imeandaliwa na shirika moja la Umoja wa Mataifa ambalo linaitwa Wacho. Hilo neno Zekasu kirefu chake ni Zero Carbon Sunday. Zero Carbon Sunday maana yake ni kwamba Jumapili yenye kaboni sifuri au Jumapili isiyo na kaboni. Sasa ni katika kuiendeleza hiyo kauli itatangazwa ya kwamba ili dunia ikarike, basi matukio haya vimbunga, mafuriko, matetemeko, njaa, ukame, vita, madini kuporomoka visiwepo, itadaiwa ya kwamba wote tuweze kuitunza Jumapili. Lakini ni katika harakati hizo wale wote watakaoshindwa kutekeleza hilo, basi watakutana na mkono wenye nguvu. Watakutana na mkono wenye nguvu, na kadri watakavyoendelea kubanwa, basi ni katika harakati hizo mambo yatawabadilikia. Maana ni katika harakati hizo Yesu atakuja ili kuweza kuandaa mazingira safi na salama kwa wakazi wote wa dunia watakaokuwa wamejiandaa, watakaokuwa wameendelea kuwa waaminifu kwa Kristo. Labda utajiuliza kwa nini bendera ya Marekani iko hapa? Ni kwamba mara mambo yanapopikwa huko Umoja wa Mataifa yanatupwa kwa taifa la Marekani. Marekani ndiyo inayotoa tamko, Marekani ndiyo inayotangaza kama askari wa dunia kuweza kutekeleza maazimio yote hayo. Na ni katika harakati hizi kila nchi ilihusishwa, kila nchi ilihusishwa. Hata katika nchi yetu ya Tanzania mwaka juzi 2022 kulikuwa na mkutano wa AMECEA chini ya waraka huo wa Papa ambao ulitakiwa kuweza kusainiwa na kiongozi wetu wa nchi ili kuweza kuandaa mazingira ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Na ukifuatilia katika yale malengo 17, sasa tuko katika lengo la mwisho la 17 ambalo ni la umoja katika kutimiza malengo. Na umoja huu katika kutimiza hayo malengo ili kufanya angalau amani ipatikane, vimbunga, mafuriko, matetemeko, ukame na njaa, hata vita visiwepo, ni katika kupitisha kile kile ambacho kinapatikana katika kila lengo. Kila lengo lina kauli mbiu ya mazingira yatunzwe, mazingira yatunzwe. Lakini ni katika kutambua hilo waweza kuenda mbali zaidi. Kuna kitabu kimoja ambacho unaweza kukiona hapo kwenye skrini kinaitwa TMK That I May Know Him, kurasa wake ni wa 355. Kinaonyesha ya kwamba kitakachopelekea hatari kwa waaminifu ni pale watakapowaambia ya kwamba ili amani itulie, basi Jumapili itapaswa kuweza kuheshimiwa, ya kwamba mafuriko, vimbunga, matetemeko au majanga kwa ujumla yanaendelea si kwa sababu nyingine, ni kwa kuwa Jumapili haijaheshimiwa ipasavyo. Lakini kumbuka tunachokiangalia katika sanamu hii, tunajifunza namna ambavyo Mungu aliweka kalenda yake ya mwisho wa dunia kupitia kielelezo hiki ama kupitia mfano huu, kama tulivyosoma kitabu kile cha Hosea 12 mstari wa 10. Kwa hivi tafsiri ya kielelezo hiki ni kutuandaa kuelewa ya kwamba hivi karibuni, muda usiojulikana, mambo yote hayo yatatibuka na yatakuwa yanaelekea kuja kwa Yesu. Ndiyo, labda mtumishi unisomee sasa katika kitabu hicho cha Danieli 2 mstari wake ni wa 44. Tuone ni katika kipindi hicho nini kitakachofanyika.
Mstari wa 44 anasema, na katika siku za wafalme hao
Ndiyo. Naam. Anasema na katika siku za wafalme hao
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme
ambao hautaangamizwa milele.
ambao hautaangamizwa milele. Sikiliza kwanza msikilizaji. Ni katika siku za wafalme hao. Kumbuka Mchakato huu unaohusisha Umoja wa Mataifa unakusanya nchi zote kujikuta kwenye lengo moja la kutafuta kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, kutafuta kudhibiti amani, kutafuta kudhibiti vita, kutafuta kudhibiti kila kinachoonekana kutetereka. Lakini anasema ni katika siku za ufalme hawa Mungu atausimamisha ufalme wake ambao hautaangushwa milele.
Milele.
Sasa ni swala langu, ni swala lako pia kuweza kujiuliza. Kumbuka tupo kwenye nyayo na ni hivi karibuni tu, muda usiojulikana, haya mambo utaanza kusikia yakitibuka, kwa sababu nimekueleza ya kwamba mwaka juzi hiyo walikuwa wakitafuta nini wakifanye ili kuweza kufikia malengo hayo, na kweli tunashuhudia hata hapo kwenye skrini unaweza ukaona,
Mambo ambayo tumeamrishwa na ulimwengu kupitia malengo endelevu ya dunia, yale malengo 17. Lengo la kwanza linasema hakuna umasikini, no poverty. Lengo la pili, no hunger. Lengo la tatu, good health and well-being, ambalo hili linaendana kabisa na lengo la Umoja wa Afrika namba 3, linazungumzia hivyo hivyo afya na ustawi wa watu. Lakini pia kuna lengo namba 6, clean water and sanitation. Lengo namba 7, affordable clean energy. 11, sustainable cities and communities. Lengo namba 12, responsible consumption and production. 13, climate action, ambalo linaendana kabisa na lengo la Afrika namba 7. Lengo la 14 ni life below water, ambayo inaendana na lengo la Afrika namba 6 hivyo hivyo. Lengo namba 15, life on land, naendana na lengo la 5 la Umoja wa Afrika. Na lengo namba 17 ambalo ndio nawapongeza zaidi linasema partnership for the goals. Tufanye umoja katika kutekeleza haya malengo ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwamba mmefikiria na mkitoka hapa mnakwenda kuendeleza kwa vitendo malengo haya ambayo malengo ya dunia lakini na malengo yetu Umoja wa Afrika yametuelekeza kufanya. Hongereni sana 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 makardinali na viongozi wote wa dini. Thank you so much. Aidha, inatia moyo sana kuona kuwa hata Baba Mtakatifu Francis ameona inafaa swala la utunzaji wa mazingira kuwa sehemu ya ujumbe na mpango mkakati wenu ili lipate msukumo zaidi. Na kama alivyoeleza Baba Mtakatifu, dunia ndiyo nyumba yetu sote, yani earth is our common home. Hakika sisi hapa Tanzania tunathamini maisha ya kijamii, community life, yanayoendana na mantiki ya mkakati huo wa Kanisa la Wakatoliki.
tunashuhudia hata hapo kwenye skrini unaweza ukaona mkuu wetu wa nchi alisaini kiasi ya kwamba hakuna anayeweza kupinga sasa, maana limepitishwa hivyo la kuweza kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Na litadhibitiwaje? Nimekutaarifu ya kwamba itaingizwa katika mazingira ya kujaribu kuchanganya siasa na dini ama serikali na dini, vijaribu kuingiliana vyote, na ni katika kuvichanganya namna hiyo, basi ni katika siku hizo pia mambo yatatibuka. Hebu endelea mstari ule wa, nafikiri ulikuwa hata huo hujaumalizia.
Ulikuwa hujaisha.
Hebu endelea.
Anasema wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
Naam. Anasema wala watu wengine hawataachiwa enzi yake.
bali utavunja falme hizi zote vipande vipande
Anasema bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu.
na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Huo ufalme wa Mungu utasimama milele na milele. Ufalme pekee ambao utasimama milele na milele ndiyo huo pekee wa Mungu peke yake. Kwa hivyo mimi ni kutolee tu wito mapema ya kwamba tuna haja ya kujaribu kuona ni ufalme gani ambao tunaweza tukauendea ili tuwe chini yake. Si mwingine ni ufalme huu wa Mungu ambao utaishi milele na milele.
Milele.
Na ni katika ufalme huo tutapata amani kinyume cha ilivyo katika falme hizi. Ni katika ufalme huo tutakuwa na amani, amani isiyopimika, amani isiyofananishwa na amani yoyote uliyowahi kukutana nayo wewe. Hebu nisomee ule mstari ule wa 45.
Anasema Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani
Naam. Anasema na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila ya kazi ya mikono,
bila ya kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma
ya kwamba lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha
na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu
na ile dhahabu. Anasema basi Mungu aliye mkuu
amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
Na ndoto hii ni ya hakika
Anasema na ndoto hii ni ya hakika
na tafsiri yake ni thabiti.
na tafsiri yake ni thabiti. Mtumishi wa Mungu hapa anachokisisitiza, anasisitiza hivi, hili ni neno la Mungu la yule aliyetangaza mwisho tokea mwanzo, ya kwamba katika ule mstari wa 45 usije ukasahau kwamba kama ulivyoona vitu vyote vya thamani vilivunjwa vunjwa na jiwe lililochongwa mwambani bila ya mikono ya mtu kuhusika.
Ndiyo.
Jiwe hilo si mwingine ni Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivi ni Kristo ambaye atakuja kuvunja vunja. Na kwa nini Kristo atagonga hapa kwenye nyayo? Ni kwa sababu hapa kwenye nyayo patakuwa pametengeneza manyanyaso makuu, patakuwa pameonyesha kufuru kubwa ya kubadilisha siku ya ibada, kuitoa siku ya Sabato na kuiweka siku nyingine ya jua, siku ya Jumapili. Na ni katika kipindi hiki utukufu utamrudia yeye, maana kila ufalme, haijalishi ulikutwa labda una nguvu kiasi gani, utadhoofishwa tu, utawekwa chini ya yeye ambaye yu juu ya kila kitu. Ni kueleze kitu kimoja ambacho hakihitaji maelezo, ya kwamba dhihaka za ujio wa Kristo, dhihaka ya utawala wa Kristo sasa inaenda kufika mwisho wake.
Amina.
Sasa inaenda kufika mwisho wake. Kwa nini? Ni katika kipindi hiki cha wafalme hawa ambao watadhani kwamba wana uwezo wa kuirudisha dunia katika hali yake, kana kwamba walioachiwa wao, Kristo atashuka.
Amina.
Kristo, mpenzi msikilizaji, mtazamaji, atashuka na si mbali.
Amina.
Si mbali. Kwa nini? Yote tunayoshuhudia yakiendelea katika ulimwengu huu yanaashiria ujio wa huyo Kristo ambaye ni jiwe kuu la pembeni, ambaye ni jiwe lililochongwa ambalo haikuonesha mikono yeyote aliyeweza kuhusika, isipokuwa ni katika kipindi hiki mimi na wewe tunaalikwa kujenga mahusiano na Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni katika kujenga mahusiano tutaandaliwa kuwa katika ufalme wa milele na milele na milele. Ndiyo. Lakini niombe sasa msomaji, tunapoenda kuhitimisha somo letu, uweze kunisomea Petro wa pili sura yake ni ya 3 mstari wa 3 na mpaka ule wa 7. Petro wa pili mstari wake, amini Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 7.
Anasema mkijua kwanza neno hili
Naam. Anasema mkijua kwanza neno hili
ya kwamba katika siku za mwisho
ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao,
watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
watu wenye kudhihaki, wanaofuata tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Hebu subiri kidogo. Hizi ni dhihaka zinazosikika mitaani, zinasikika popote pale, ya kwamba sasa habari za kuja kwa Yesu ziko wapi? Maana hata makaburi yenyewe ya babu zetu tunayaona yako vile vile, hakuna kinachoonekana. Hata wengine wameenda mbali zaidi, wamediriki kusema ya kwamba Yesu aliiba mbao na hivyo hawezi hata kurudi, maana anajua atakamatwa. Ndiyo, alienda na milango ya watu, hawezi kurudi. Dhihaka za ajabu sana.
Ndiyo.
Lakini neno liko wazi bayana ya kwamba Yesu atakuja kwa wakati wake na wala hakuna anayeweza kumzuia. Anamwogopa nani? Anamwogopa nani? Hebu endelea hapo mtumishi.
Mstari wa 5 unasema, maana hufumba
Ndiyo. Anasema maana hufumba macho yao wasione,
macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani,
wasione neno hili ya kwamba zilikuwako mbingu tangu zamani na nchi pia.
na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji
Anasema imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji
na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
kwa neno la Mungu. Kwa maana nyingine hivi, tunashindwa wote tujiweke hapo, tunashindwa kukumbuka, tunashindwa kurudisha kumbukumbu nyuma ya kwamba kuna watu walipata kuishi kabla ya kipindi cha gharika, na hao muda ulipofika baada ya kukengeuka kwao, kwa kudhihaki kwao, Mungu aliwaadhibu akawagharikisha kwa maji. Sasa ikiwa hayo aliweza kuyafanya kwa kukosea kwao, sisi ni nani kama tutaendeleza mambo haya ya kidhihaka tutakaoachiwa? Endelea hapo mtumishi.
Anasema Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji,
Naam. Anasema dunia wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia, lakini mbingu hizi za sasa na nchi hizi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo.
ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu
Anasema zikilindwa hata siku ile ya hukumu
na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Ili hakuna kusema amina. Ni kwa nini? Ni kipindi hiki ambacho tunadaiwa ili tusiingizwe kwenye kundi la watakaoangamizwa na tukaingizwa kwenye kundi la watu wasiomcha Mungu. Tunadaiwa kumheshimu Mungu, kufuatia sheria zake 10 alizoziweka hapo. Kuna amri ya kwanza, ya pili mpaka ya 10. Tunadaiwa kuzijua kile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote tusiruke hata moja. Vinginevyo tutaingizwa kwenye mkubwa watakaoangamizwa, maana amesema Bwana. Ndio maana Isaya 1 anasema kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Kimenena.
Kwa mpenzi msikilizaji na mtazamaji, niombe nikutolee tu wito ya kwamba wakati tunaelekea mwisho ambao Bwana anaenda kushuka sasa na kisasi kwa wote watakaokuwa wamemasi, tuweze kukutwa tuko upande salama.
Amina.
Tukutwe upande salama, upande wa Kristo, ili makusudi anapokuja kuwaadhibu wengine, sisi tuwe miongoni mwa watakao mlaki Bwana hewani. Mungu aweze kutuhurumia, tujaze hekima yake, tuweze kujifunza kielezo hiki kitutazamishe namna ambavyo tumekaribia. Maana ikiwa tayari tumeshatoka huku juu tukashuka hapa katikati, na sasa ni wakati mfupi hivi karibuni Yesu anaenda kutokeza mawinguni.
Amina.
Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni kuombe uweze kuwa miongoni mwa wote watakao kutwa wako hai, ikimpendeza Mungu tuweze kumlaki Bwana tukiwa wanyenyekevu tangu sasa, tuweze kuhesabiwa haki mbele zake, na hatimaye anapokuja tumlaki Bwana hewani.
Amina.
Basi machache haya Bwana aweze kuyabariki na hatimaye aweze katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hapo atakapokuja Mwana wa Mungu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wangu hukumu ndugu yako, na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole, mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja.